Ambayo katika majengo ya bunge. Nafikiri kwamba safari ya ndugu yetu iliyoanza mwaka 1998 katika chuo kikuu cha Moi hapa nchini Kenya na baadaye safari yake ikasonga mpaka Afrika Kusini kule Pretoria mwaka wa 2002. Namzungumzia Profesa Kithure Kindiki katika wasifu wake wa elimu. Tutakuwa tunakuzungumzia baadhi ya vitu kwa sababu huu ndio wasifu wake ndugu yetu waziri wa usalama kwa hivi sasa, ambapo jina lake limeteuliwa, limependekezwa na rais kwamba huyu ndio sai. Tupate wasifu wake.
Mzozo katika uongozi wa nchi ambao umemweka naibu rais Rigathi Gachagua katika hatari ya kuondolewa madarakani huenda ukampa Profesa Kithure Kindiki nafasi ya kupata kiti ambacho alikaribia sana kukinyakua mwaka 2022. Wakati huo mbio za kuwa mgombea mwenza wa William Ruto zilikuwa kati ya Profesa Kindiki na Rigathi Gachagua. Na ingawa zoezi hilo la zaidi ya saa 17 na dalili zote kuonyesha kuwa Kindiki ndiye chaguo, ni Gachagua aliyepata tiketi ya kugombea urais na Ruto, jambo lililosababisha Kindiki kwa maneno yake kuamua kuacha siasa za uchaguzi.
That I will not be seeking for any appointive position whatsoever. However, I will remain available to my country in future should an opportunity arise to seek leadership positions that may be available at the national level in the future. That future, I don't know when it will be.
Na siku hiyo huenda inakaribia kwa Kindiki ambaye alianza katika taaluma ya masomo kabla ya kuingia kwenye utumishi wa umma na hatimaye kujitosa katika siasa za uchaguzi. Profesa Kindiki alizaliwa miaka 52 iliyopita katika kijiji cha Irunduni, kaunti ya Tharaka Nithi, na alisomea katika shule ya msingi ya Irunduni, kisha akajiunga na shule maarufu ya upili ya Lenana na baadaye kuhitimu na shahada ya sheria kutoka chuo kikuu cha Nairobi. Alipata shahada ya uzamili na udaktari jijini Pretoria, Afrika Kusini, na Kindiki alirudi kufundisha sheria katika vyuo vikuu vya Moi na Nairobi, huku akisafiri nje ya nchi kwa kazi hiyo ya kufunza. Profesa alijiunga na utumishi wa umma mwaka 2008 alipoteuliwa na aliyekuwa Rais Mwai Kibaki kuwa katibu wa Tume ya Uwiano na Maridhiano ya Kitaifa. Alijiuzulu miezi mitatu baadaye akisema hakuna nia ya kisiasa ya kuwasaidia waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Lakini alijipa umaarufu nchini pale William Ruto alipomteua kuwa mmoja wa mawakili wake katika kesi zilizowasilishwa katika Mahakama ya Kitaifa ya Uhalifu ICC. Kutokana na umaarufu huo, msomi huyu aligeukia siasa. Kindiki akigombea kiti cha seneta wa Tharaka Nithi mwaka 2013 chini ya chama cha TNA. Alishinda katika jaribio lake la kwanza na kuendelea kuhudumu kwa vipindi viwili, akipanda hadi nafasi ya naibu spika katika mhula wake wa pili kama seneta. Lakini migogoro kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ilipoanza, Kindiki alijipata mashakani na aliondolewa madarakani.
The country hurts from the lethal combination of a near collapsed economy.
Ametumikia kama waziri wa usalama wa kitaifa katika baraza la kwanza la mawaziri la Rais Ruto na sasa yuko karibu kufikia nafasi yake ya juu zaidi ya kisiasa akiwa na uungwaji mkono kutoka watu wa eneo lake ambao wameendelea kushabikia safari yake ya kisiasa.
We endorsed the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, to be the link between our region.
Hata hivyo, Profesa Kindiki atalazimika kusubiri matokeo ya taratibu za bunge la Seneti na kuomba kuwa huu ndio utakuwa wakati wake wa kufikia ndoto ya kuwa naibu rais. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Naam.